Transitions and is transported through.
Tusalie kuko huko Taita Taveta ambapo familia moja huko Kirumbi, kaunti ya Taita Taveta inadai haki kwa mwana wao aliyesemekana kuuawa na ufugaji wa ngamia mwaka mmoja sasa, wakilaumu viongozi wa kisiasa kwa kuwapa ahadi tasa siku ya mazishi, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Hezron Kimari akiwa eneo la Kirumbi huko Voi.
Kwa hivyo sasa niko moja kwa moja kutoka Kirumbi katika mojawapo ya familia ambayo hivi sasa ni mwaka mmoja tangia kijana wao avamiwe na kuuliwa na wachungaji wa ngamia, na hivi leo nitakuwa nataka kuzungumza nao, pengine watueleze tu baada ya kuzika ama kufanyika shughuli ya mazishi, nini kilitokea baada ya hapo, pengine haki ilitendeka ama bado?
Kwa majina yangu naitwa Jane. Mimi ni mkazi wa Kirumbi na mimi ni mama mjane ambaye nimeachwa na watoto wawili. Mzee alikufa kwa ni kisa cha kutatanisha, ni mambo tuna Wasomali. Inasikitisha sana ila yalipotokea hayo. Nashukuru serikali kwa yale yote ambayo waliweza kusimamia katika gharama zote za matanga, ila kuna ahadi ambazo walikuwa wametuwekea, wamezisema, lakini walipotoka watu walipofumanika, basi sikuona lolote ambalo limefanyika. Chenye nakumbuka seneta alichoahidi, yeye alisema mchango wake atakuwa akitoa 5,000 kila mwezi kwa mwaka mmoja. Gavana akasema nitafutiwe tu mahali naweza shikilia niwekwe permanent ili niweze kusaidia watoto, lakini ahadi hizo mpaka sasa sijaona. Nimekaa baada ya miezi 9 kisa kilipotokea, matanga alipoisha, miezi 9 nilikaa, nikaletewa bond court, lakini sikuelewa naenda kufanya nini kwa court, ambapo serikali walisema wao wenyewe watasimamia hiyo kesi na watahakikisha haki itatendeka, lakini mpaka sasa sijajua ni nini kinaendelea na wanafikiria nini, sijajua. Wakati mzee alikuwa hai nilikuwa na msaada mkubwa sana, lakini kwa sasa maisha yamekuwa ngumu kusema kweli, na alikuwa msaada mkubwa sana kwangu, hata kwa majirani pia.
Nilisikitika sana tena sana, sababu ndugu yangu ni mtoto mdogo sana na watoto wake ni wadogo sana. Tukaja tukamweka pahali pake, na tena nikaona watu walikuja kwa wingi sana, hasa wakubwa wetu wale viongozi wetu walikuja wengi sana. Hata mimi niliona kwamba rais ndio hakufika, lakini karibu wote wa hapa Taita walifika. Magari ilikuwa mengi, hata nilishindwa hata kuhesabu hata kuangalia, lakini sikuona kule kufuatiziwa ile mwelekeo walituzungumzia hapa, sababu walimwahidi bibi ya ndugu yangu kwamba yeye hawa viongozi, huu kiongozi wa Taita akasema yeye atakuwa akimpa ndugu yetu pesa, mtoto huyu wifi yangu pesa kwa mwaka mzima, kila mwezi shilingi 5,000 kama sikukukosea. Sikuona hiyo pesa. Mwingine akasema kwamba huu mdogo wa mbunge akasema kwamba watamwandika kazi, watamtafutia kazi municipal, wamwandike kazi kusudi alee watoto. Sikuona mpaka saa hii, nasikitika sana. Wangenyamaza, hatungekuwa na matumaini mengine ya kusema ati tutapata msaada hapo mbele yao.
So, kwa maoni yako unahisi kwamba walikuwa wanacheza siasa tu?
Mi naona kama walikuwa wanacheza siasa zao tu zile wanachezaga.
Kumbe hata ni urongo mtupu tu.
Naam, hayo ndiyo maoni ya familia ya mwenda zake Alex Mlambo kutoka hapa Kirumbi, ambao hivi sasa ni mwaka mmoja tangu kufariki kwake, na wanaiomba tu serikali ya kaunti hii na pia na viongozi wa kaunti hii waweze kutimiza ahadi walizoziweka wakati wa mazishi ya mwenda zake. Nikiripotia KTN News kutoka Kirumbi, Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, taarifa yake Hezron Kimari kutoka kaunti ya Taita Taveta, na niruhusu nichukue mapumziko mafupi kwenye taarifa zetu za leo mashinani, lakini ninayo mengi zaidi nitarudi nayo hivi punde.